Mzee, nisikilize nikwambie. Ukisikia mtihani ndio huu. Sasa hapa cha kufanya inabidi turudi kule ukamkumbatie binti mmoja. Sijui umenielewa? Kama itakuwa bahati yako basi tutatoka, vinginevyo wote tutafia mule.
Mungu nisaidie.
Tuondoke.
Baba, njoo nikumbatie tuondoke. Baba, njoo nikumbatie mimi. Huyu ni shetani, ukimkumbatia tu anakutafuna.
We mzee, nenda kachague tu yaishi.
Na nisipochagua je, nini kitatokea?
Na msipochagua wote mtafia humu.
Wote
Zebu, malkia wa bahari ya sita, tunakuomba kwa idhini yako tusamehe sana.
Unadhani ni rahisi? Wanadamu mnajisahau sana.
Najua sio rahisi, najua pia tumekosea sana, lakini tunaomba utubadilishie hata hii adhabu, kwa sababu adhabu uliotupatia ni kubwa mno.
Unadhani ni rahisi? Kipindi mnakuja kwetu kutuomba msaada, mnakuja kwa unyenyekevu sana na tunawapatia, ila linapokuja swala la kutekeleza masharti mnakuwa wasumbufu sana.
Lakini wengine mama, tukuwepo wakati wanapewa hayo masharti.
Sasa
Kama hamkuwepo hapo unafanya nini?
Ni tamaa tu mama. Si unajua kijana amempatia mimba binti yangu. Kwa bwana mimi nikaona jipatie humo humo. Baada ya kuona tu kijana na nyumba nzuri, mimi nikaamini labda atakuwa na hela.
Basi kila kizuri kina gharama yake. Nafikiri ukifanikiwa kutoka hapa salama, utakwenda kuhadithia wanadamu wenzio juu ya kupenda vitu vizuri alafu hawana uwezo wa kuvigharamia.
Wala nikibahatika kutoka humu sirudi tena kutamani vitu vya watu.
We mzee, fanya maamuzi tujue moja, tunakufa ama tunabaki humu.
Baba, njoo nikumbatie. Baba, usimsikilize huyu, njoo nikumbatie mimi.
Mungu Baba nisaidie ye. Haya, mama njoo nikumbatie mama yangu.
Nyie mnafanya nini humu?
Tukuulize wewe, umefuata nini humu?
Nimefuata nini humu?
Ndio, umefuata nini na umeingia ingiaje humu?
Nyie mnachekesha kweli. Hivi mnajua hii nyumba ni ya marehemu babangu na mimi ndo nilompangisha KP humu. Haya, niambieni nyie ni akina nani na mmefuata nini kabla sijawapeleka polisi na nyie.
Bora hata utupeleke huko polisi kuliko kuendelea kukaa humu ndani.
Mnajifanya jeuri, si ndio? Sasa subirini.
Yeye. Sasa wewe mbona unamkalia mwenzio?
Nyie mmechanganyikiwa?
Weketa kumizi.
Haniumizi baba, hata usijali.
We mzee, unajisumbua bure, mwenzako pale hata muoni.
Simoni nani? Mimi si nimekalia kochi hapa. Hivi unajua nyie mnanitania? Sasa ngoja niite polisi.
Mama, kwani umuoni huyo ulomkalia?
Halo afande.
Halo.
Mje hapa nyumbani mara moja, kuna tatizo.
Nyumbani pale mlipomkamata mtuhumiwa wako wa awali.
Ndiyo, utanikuta hapa.
Okay, sawa.
Sasa ni bora mkaondoka kwa hiari yenu kuliko kuendelea kukaa humu ndani.
Kisha polisi waje waondoke nguvu. Na huyo KP wenu akija humu namuondoa, siwezi kupangisha upumbavu mimi.
Sawa, tunawasubiria hao polisi.
Binti, KP uko wapi?
Sijui, nimekuja hapa ili nikabidhi funguo za nyumba yangu, nashangaa simkuti.
Kwani wewe si ndio ulienda naye polisi?
Kashaachiwa muda sana.
Wewe binti. Sasa unakwenda wapi huko?
We kama nani unaniuliza?
Tafadhali binti, nakuomba sana usiende huko.
We mweu nini? Yaani nyumba yangu, alafu unanipangia pa kwenda. Kwanza nimesema ondokeni haraka sana.
Matikisa, mtu kama ni mbishi mwache tu aende.
Haya mama. Nenda.
Mtu kashakwambia hapa ni kwake, alafu namzuia. Umerogwa ni?
Wewe mzee, tatizo hii nyumba ina mauzauza kibao. Wewe mwenyewe upo salama kwa sababu uko na mimi. Kumbuka mimi ni mganga na nimejiganga na nina kinga za kutosha, ndio maana wewe uko salama.
Toka hapa. Unajipakulia tu minyama, una lolote.
Haya. Wewe mzee, unataka kwenda wapi?
Kwenda kumsaidia.
Punguza kirere, kuna siku kitakulamba wewe.
Fanyeni maamuzi upesi, la sivyo atapotea mmoja baada ya mwingine.
Wewe mzee, nenda kamchague mmoja pale umkumbatie ili tujue kama tunafia humu ama tunatoka.
Ana to kajambira basto kajamba ushuzi unanuka. Iwalo naliwe. Mwanangu ni huyu hapa. Haya mwanangu njoo nikumbatie.
Hivi nyie bado hamjaondoka hapa nyumbani, si ndio? Mnapenda sana matatizo nyie. Matikisa, na wewe uko hapa? Imekuwaje?
Wewe acha tu ndugu yangu, nakosa cha kusema.
Na nyie kwa nini hamuondoki humu ndani?
Hapana baba, yani tena bora umekuja ututoe na humu ndani.
Msubirieni kwanza.
Matikisa, hivi nini kinatokea?
We mzee, huyo ulioenda kumkumbatia hakuwa binti yako, na endapo ungemkumbatia tu basi kingetulamba wote, tungefia humu ndani. Na kilichotokea hapo ni kwamba mwenye mizigo yake tayari amekwisha rudi. Hivyo basi adhabu haitokuwa upande wako tena, bali ataibeba mhusika mwenyewe.
Afadhali. Nani keta? Keta.
Baba, baba, tufanyeni mpango tutoke humo ndani. Yaani hapa mwenzenu nina njaa, nina kiu, alafu nimechoka sana.
Msijali jamani, kwa kuwa KP mhusika mwenyewe amekwisha rudi, basi wote tutatoka humu ndani.
Na vipi kuhusu huyo binti huko? Tusimwacheni humu ndani jamani.
Alafu kweli kwa kuwa msaada umeshafika, basi twendeni tukamsaidie yule binti tuondoke naye.
Nyie mnachokitafuta mtakipata. Haya,
Nawe bwacha roho mbaya. Mtu mwenye ulikuwa unataka msaada, alafu nataka kumwacha binti wa watu huko peke yake.
roho mbaya, roho mbaya. Sawa jamani, sawa. Nendeni mkamsaidie huko chumba kile pale. Aya, nendeni.
Jamani, kama ni kutoka basi tutokeni wote. Tusimwache humu ndani, sio pazuri kabisa yani.
Alafu kweli binti yangu, let's go.
Ndo waliingia humu sasa. Hapa itatubidi tupushi kwa nguvu huu mlango, alafu twende tukamsaidie chap chap.
Sawa baba.
1, 2, 3.
Yaani baba, ni bora tungemsikiliza yule mganga. Huku ndo wapi sasa?
Mama, mimi mwenyewe ni mgeni huku.
We binti. We binti.
We vipi huko?
Hamki.
We kimpuruko. We mavyodo. Leta. Mfanyo mbebe basi tuondoke naye, tutajua huko mbele kwa mbele.
Ah, baba bwana, mimi nimechoka alafu na njaa. Na sijaweza kumbeba mtu kama huyu.
Sasa nao ubonge bonge wako ukisema kwamba unasikia njaa, alafu mtu hawezi hata kukuelewa.
Kama uniamini basi, alafu ndo mwanaume utakuwa mbebe huyu.
Unakiona hicho kilima hicho? Sasa nikimbeba huyu mpaka huko juu, si mpaka uti wangu wa mgongo utakuwa umeshavunjika.
Sasa tunafanyaje?
Sasa hapa cha kufanya tumwamshe hapa atembee peke yake. Kwa kuwa kule msaada umeshakuja, haina shida, tukimwacha hapa atafia hapa.
Sasa tunafanyaje? Na mtu mwenyewe ndo namuona kashazimia.
Mimi mwenyewe sijui.
Basi turudi tu kule. Baba. Baba.
Ya.
Tufanye mpango turudi basi, mbona umeganda hapo?
Tatizo kila nikikifikiria hichi kilima ndo nguvu za kukipanda zinaisha.
Ah, Mungu wangu.
Kwa Makonde wanasema ukichimama njale, ukikimbia njale. Ndo hii.
Nyie tuondokeni upesi, mtakuja kufia humu.
Kwa kweli babangu. Kwanza hapa mimi mwenyewe nimeshakoma kama jina langu.
Na vipi kuhusu huyo sasa?
Hebu subirini. We mzee, nisikize nikwambie, hichi kilima ni kirefu sana kwa watoto wa kike kupanda. Sasa basi, tunatakiwa tutoke hapa haraka iwezekanavyo. Sasa inatakiwa kila mmoja wetu ambebe binti mmoja, kwa kuwa sisi ni wanaume.
Haya, sawa. Mimi nitambeba yule mgonjwa.
We mzee unaharibu. Kwa nini usimbebe mwanao?
Baba, wewe huoni hicho kifurushi na hichi kilima? Sitoboi, no. Wewe mtu kanene vyano utafikiri friji. Sasa mimi nitawezaje kumbeba?
Hapana bana, inatakiwa msaidie mwanao.
Baba, yule mwenyewe ana kilo 300. Mimi ndo kwanza nina kilo 60. Nitawezaje kumbeba? Au unataka nifie hapa?
Sawa, tufanye tuondoke haraka. Hili eneo sio salama kabisa kwetu. Let's go.
Mama tembea peke yako, usijala mandondo. Naye mama tembea haraka haraka, acha kuwa kama bibi harusi ya.
Nimechoka sana.
Jikaze bwana, hata mimi nimechoka vile vile.
Siwezi tena kutembea.
Mama tikisa wewe.
Nye vipi?
Huyo kazidiwa.
Mwache hilo tuondoke, ili eneo ni hatari sana.
Sasa namwachaje hapa sasa jamani?
We mzee, mwache tuondoke, acha ubishi.
Niache tu na uende kama walivyokuambia wenzio. Ile eneo ni hatari sana. Nishashuhudia vitu vya kutisha sana.
We mzee tuondoke.
Mama twende.
Niache, niache. Niache tu na uokoe maisha yako. Mimi siwezi tena kuendelea. Nenda tu mzee.
Mwana kulifind.
Matikisa.
KP. Da, kwanza fanya mpango tutoke humu maana hii nyumba ishakuwa ni hatari sana.
Baba tusaidie. Kama ni adhabu inatosha, tumekoma.
Na kuna mwingine amekoma kule mtoni, tunaomba msaidie please.
Sikilizeni niwaambie. Kwanza kabisa, mmefanya makosa kufunua vioo ambavyo mimi nilivifunika humu ndani. Na makosa mengine ambayo mnazidi kufanya ni kuendelea kuviacha hivi vioo vikiwa viko wazi kabisa. Sasa, kabla ya yote inatakiwa hivi vioo vyote vya humu ndani vifunikwe. Subirieni hapa. Sikilizeni sasa. Funikeni hivyo vioo na mkishamaliza msiguse kitu cha aina yeyote ile mpaka mimi nitakaporudi. Msiende popote, msifanye lolote mpaka nitakapokuja, sawa? Jini Zebu, najua nimekosea masharti, ila naomba watoe hawa watu humu ndani, kisha kama ni adhabu nitaitumikia mimi.
Hawawezi kutoka kirahisi kama unavyodhania. Umefanya makosa makubwa sana, lazima uyalipie kwa damu. Hivyo basi, chukua iko kisu, kisha nenda kamuue mtu yoyote kati ya wale pale chini. Huo ndo utakuwa msamaha wako, na waliobaki wataweza kutoka salama.
Kwani hakuna njia nyingine?
Ipo.
Ipi hiyo?
Jiue mwenyewe badala yao.
Hapana, mimi siko tayari kufa.
Basi kachagua kumuua.